Moja, mbili, tatu.
Asante. Teseka sana, watateseka sana, watapata tabu sana jamani, watapata tabu sana.
Mwaka wao
Sio timu ya familia hii, timu ya wananchi.
Kwa jina naitwa Janet Mayanja, ni mkuu wa wilaya ya Hanang'. Kwenye wilaya yetu tuna wiki ya maendeleo ambayo imeanza tarehe 1 mpaka tarehe 5 mwezi wa 11, na tunatarajia wiki ya maendeleo itafunguliwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Frederick Sumaye, lakini pia itahitimishwa tarehe 5 na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Manyara Mheshimiwa Charles Makongoro Nyerere. Na kama tunavyoona tumeanza kupokea baadhi ya wadau wameanza kuleta vifaa katika kushiriki kikamilifu katika wiki ya maendeleo, na sasa tumewapokea mashabiki wa timu ya Yanga ambao wameweza kuja kuungana na kuunga jitihada za serikali kwa kutuletea mifuko ya simenti. Mimi nawashukuru sana, lakini pia naomba klabu zingine za michezo ziweze kushirikiana na sisi katika wiki hii ya maendeleo ili kuhakikisha kwamba maendeleo ya Hanang' yanaweza kusonga mbele.
Kwa majina ninaitwa Edwin Daniel, ni katibu wa tawi la Yanga Hanang'. Leo tumeanza, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ameanzisha kitu ambacho ni chema sana. Kama mnavyofahamu, Yanga ni timu ya wananchi, ni timu inayopenda maendeleo, ni timu yenye historia kwenye taifa hili. Kwa hiyo tunaungana na mkuu wa wilaya pamoja na wadau wengine kuhakikisha kwamba tunasogeza gurudumu la maendeleo wilaya ya Hanang'. Kwa hiyo kama wanayanga tumesukumwa kuchangia hiki ambacho tumeleta siku ya leo, lakini hii ni sehemu ya kwanza. Kuna sehemu ya pili ambayo itakuwa ni kubwa zaidi, ambayo itajumuisha wanayanga wa Hanang' wote ambao wako nje ya wilaya ya Hanang'. Kwa hiyo kama timu ya Yanga, kama mnavyofahamu, kwa wakati huu tuko kwenye wakati mzuri sana. Hivyo si vibaya tukaendelea kuungana na juhudi za serikali katika kuleta maendeleo, hasa mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Janet Mayanja ambaye ametuongoza kuhakikisha kwamba tunapata wiki hii nzuri kabisa. Kwa hiyo kama wananchi tumeona ni vema kushiriki wiki hii kikamilifu. Huu ni mwanzo tu.
Pengine kuna wanamichezo wengine, hatumaanishi mpira wa miguu peke yake. Tukisema michezo tunamaanisha michezo yote.
Sawa.
Kuna mpira wa miguu wengine, vilabu vingine, lakini kuna wanamichezo wengine. Kama mwana Yanga na kama kiongozi wa Yanga hapa, lipi unawaambia?
Okay, nitoe rai kwa wanamichezo wengine. Hanang' ni wilaya ambayo iko maarufu sana kwenye riadha na michezo mingine. Kwa hiyo sio tu mpira wa miguu, sio tu wana Yanga, hata wenzetu wa Simba, Azam, kama kuna washabiki wengine wa Polisi Tanzania tunawaona waje. Uzuri ni kwamba programu hii inapokea chochote. Kwa hiyo hatujapangiwa kwamba mkijiona ni mko wengi lakini mna kidogo, mnaruhusiwa kuleta. Kwa hiyo huu ni wito kwa wanamichezo wote, wapenda michezo wote, tukaribie na tuchangie, tushiriki wiki hii kikamilifu. Sisi ni timu ya wananchi na unafahamu kwamba Yanga ni timu ambayo inapenda kuona taifa hili likikaa kwenye hali nzuri. Kwa hiyo kwa sababu ni jambo la kimaendeleo, tumeona ni vema tuungane nao na tushiriki kama wanayanga na wananchi halisi.
Jina langu naitwa Masaga Shushuda. Nipende tu kumshukuru DC kwa kutoa wazo hilo, kwa sababu sio viongozi wamepita wengi, lakini kuna viongozi ambao wanaweza kuona kwamba wanapokutana na tatizo wanatafuta fursa. Kwa hiyo alipokuja wilaya ya Hanang' akaona moja ya matatizo tulionayo ni swala zima la maendeleo, hasa ujenzi wa madarasa na maabara katika shule. Akaona sasa kama hilo ni tatizo, akatafuta fursa. Fursa nini sasa? Kupata rasilimali ambazo zitaweza kufanya hizo kazi, na hizo ni nini? Ni pamoja na vifaa, na yeye hakutaka lazima upate hela, unaleta vifaa, unaleta nini, mradi kile tu ambacho tumelenga tuweze kutekeleza. Na labda nitoe taarifa kwa sababu wanamichezo ni wengi, na hiyo ni mwanzo, kwa sababu sisi ni wakilishi tu wa timu yenyewe ya Yanga ya wananchi, lakini kuna watu wengi, na hata hivyo bado hatujafika, na wengine bado wanaendelea kutoa. Kwa hiyo tutaendelea, hii ni leo ni mwanzo, lakini tutaendelea kutoa kila tunavyopata ili kuwasilisha. Hata wana michezo wote, kwa nini tumeguswa? Tumeguswa kwa sababu sisi pia ni sehemu ya jamii hii ambayo imepata madhara haya. Kama ni watoto tunao ambao wako shuleni na wanapata matatizo katika madarasa na madarasa na hata wengine wanatoa madawati. Inaweza kuta kwamba kuna madarasa pungufu, watoto wetu wenyewe wanaguswa. Kwa wanapoguswa watoto wetu, ni sisi wazazi wenyewe tunaguswa. Sasa unapopata mtu anayekushika mkono kama mzazi, kama mwananchi na kama kiongozi, basi unakwamba unashirikisha wote. Kwa hata si wengine mstaafu tuko vijijini, lakini kwa sababu tuko na wananchi, kwa hiyo tunahakikisha tunaungana pamoja kuja kusaidia.